Because I knew we had a liar for president, you know. I knew we had a thief for president, but I honestly didn't think he can steal from goat farmers.
From Baringo County. Wakale.
So guys, sijui kama mmesikia hii story, but apparently last year kulikuwa na a goat auction or something like that. And so unaona ile yenye a politician ameland somewhere and goes like, "Hizi mbuzi ni ngapi? Niekeni hizi zote nitalipa." So the goats zikawekwa kwa lori na zikasafirishwa sijui to where. So the farmers are coming out right now saying they didn't receive payment. The comments, and the charity begins at home. What do you mean? Ati charity begins at home. Ati na hizo mbuzi zikiulizwa zinasema aje? Ah, no, because I knew we had a liar. I knew we had a thief, but I didn't know, hey, it's this bad. Hey, mbuzi. Anyway. Hata.
Mbuzi zetu zitoke na utaona M-Pesa.
Nashangaa. Ati mbuzi tunaenda mee, mee. Na M-Pesa yako haijamee. It's giving Ruto lies all the time. And all the time, Ruto lies.
Kwanza mimi naanza mwenyewe kwa sababu niko na watu wengi, niko na polisi kidogo hapo wananisaidia kazi, nataka kuwatumia. Kuna nani, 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 ngiro list ni kai? Wewe. Kwa mbuzi 1300 kwa sababu niko na watu wengi ya kulisha. Napeleka ingine kwa wanajeshi huko, kuna wengine kwa polisi, kuna nimeajiri wa polisi 10,000, nataka kuwatumia nini, wako kwa training huko wanazunguka. Okay.
This is our Boran breed, 5 years old. It weighs 775 kgs from Amkeni Farm. This is our Kenyan breed. Kwa hivyo hii ni ng'ombe ya nyumbani. Leteni bei. 400,000 for His Excellency. 400,000 for His Excellency.
Sasa mbuzi tulikuja hapa siku ile ilikuwa mbuzi 2,000. Sasa mumeongeza ikakuja 3,000. Ndio hiyo imekuja, tulikuja last year ilikuwa ngapi? 5,000 ama ngapi? Sasa mmeleta mbuzi 8,000. Karibu 9,000. Nimejaribu kuuliza wenye kupanga hii maneno, wakasema, unajua ile amani ndio imeleta watu sasa wako na amani, mbuzi inatembea kila mahali. Sasa imetuletea pressure hapa. Hii mbuzi sasa tutanunua pesa ngapi? Na hii mbuzi yote sasa hii italeta tabu. Anyway, tumepangana na hao watu. Leta ile list. Wapi hiyo list? Sasa tumekubaliana nani atanunua mbuzi ngapi, kwa sababu tukiona karibu mbuzi inakuwa wengi kuliko watu hapa. Eh? Wapi ile list? Nisome. Kwanza mimi naanza mwenyewe kwa sababu niko na watu wengi. Niko na polisi kidogo hapo wananisaidia kazi, nataka kuwatumia. Kuna nani, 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 nani. Ngiro list ni kai? Wewe. Haya. Kuna watu wamekubali sasa kununua hii mbuzi. Mtu ya kwanza, kwanza wabunge wetu wa Baringo hapa wananunua mbuzi 400. Unaona? Hawa wabunge, mbuzi 400. Pelekeni pesa pale. Haya. Niko na PSs, our principal secretaries wetu. Chairman yao anaitwa Bwana Wachira, ako wapi? Huyu Wachira. Wananunua mbuzi 500. Patia hawa mbuzi 500 wanunue. Niko na PS wa Interior na watu yake. Oh, bas, very good. Wameimprove. Wamesema hiyo ni pamoja na ya Raymond ama?
Yeah, pamoja ya Raymond.
Okay, so wameongeza yote inakuja 585. Wapige makofi hawa PSs. Niko na Kiprop, huyu muungwana hapo, Kiprop huyu wetu, huyu. Huyo ni mtu investor, tajiri wa sehemu hii. Wa mbuzi 100. Pigeni makofi.
Now, Kenyans, kuna conversations hunisinya kwa hii app and in social media across. Ati you wanna punish someone somewhere, a Kenyan somewhere, because they, hey, yo, yo, yo. I think at this point, we are still juvenile when it comes to politics. As Kenyans, we still have a long way to go. We have a long way to go when it comes to maturing in politics. Ati you want to punish somebody? See, can't you come up with something else? Yeah, I don't want to choose this and so leader because of this and this. Because you want to punish a fellow Kenyan? Hey! Hey! I think these people who write these comments are just some ratchet somewhere. Sijui kama they are employed in an organization or they are doing business in a cosmopolitan area. Sijui. I want to believe those people who write those comments are ratchets from huko ushago who do not even know what it is kuandika na kusoma ni nini. Because anyone who's just learned or anyone who has their right mind cannot say such a thing. Because how are you gonna survive with people? You need to learn to relate with people. Assuming sahi uende in an area where, tuseme uende huko Wajir, you need to learn to relate with people. You need to learn people's habits. You need to learn people's behaviors. You need to adopt people's behaviors. Eh? People's cultures. Mna behave ni kama mko huko. I'm convinced those who write those things ni maratchets huko. Because I just don't think anyone who lives and resides in Nairobi or any cosmopolitan area will talk such kind of nonsense. Ati I want to punish so and so. You're a business person. You expect that person you're calling out to buy from you. You're working in an environment. You expect to have good working relationship with that person you are calling out. Tumerogwa nini? Tumerogwa Wakenya. It's a wrap. Mwenye alituroga alikufa. Sijui ni nani. Sijui ni nani. Nashuku ni kina Jomo ama Jaramogi ndio waliroga Wakenya. Sababu, when will this end? When will this nonsense end? Goodbye, Kenyans.
Juzi tu, William Ruto himself aliuliza, "What reason do you have to say RutoMustGo?" I posted that video, someone came into my inbox akasema she has a list of 100 reasons why Ruto must go. So this list comes from headlines and scandals related to this government since 2023. So I'm just going to read the entire list. Juu ni mingi, I'll do it in parts. So this is part one, 100 reasons why Ruto must go. Number 1, 104 billion on SHA system. Number 2, punitive tax on payslip, reducing disposable income. Number 3, botched university funding model. Number 4, state-sponsored goons and criminals. Number 5, slash budget on free primary feeding. Number 6, deny free primary and secondary school capitation. 7, Pegasus spyware software to spy on Kenyans. 8, manual withdrawal of 1.3 trillion at Treasury over 7 months. 9, Bill Gates livestock vaccine. Number 10, high CBK lending rate from 7% to 13%. 11, double VAT on fuel from 8% to 16%. 12, Ruto lifted ban on GMO foods in October 2023, introduced GMO maize and potatoes. 13, Borrowed 2.8 trillion but zero development or infrastructure. 14. Increased PAYE from 30% to 35%. 15. Scrapped Kazi kwa Vijana. 16. Removed Linda Mama. Ai, ai.
Hotter than the rest. Better than the rest.